Habari zenu. Katika matukio ambayo yamesisimua wengi wakati tunaelekea mwisho wa mwaka ni kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu ofisi ya msajili wa hazina Amos Nko, ambaye alipata ajali wakati anaelekea kwenye sikukuu ya Christmas, na kwa bahati mbaya sana gari lake ambalo alikuwa anaendesha liliumia vibaya na hatimaye yeye kupoteza maisha, huku familia yake pia ikiwa imejeruhiwa vibaya. Kwa hiyo hili ikiwa ni moja katika matukio ambayo yamesisimua wengi, ni muhimu kuchukua muda huu na kutafakari na kujikumbusha kidogo wakati tunaelekea mwisho wa mwaka, kwa sababu watu wanasafiri bado wanaenda mwaka wao, lakini pia watarudi. Basi kuna haja ya kuwa makini kwenye uendeshaji wetu, tuwe makini barabarani kwa sababu tunakutana na watu wengi ambao basically watu hawa hatuwajui sana. Sasa kwa wanaosafiri kwa ajili ya mapumziko ya mwisho wa mwaka, tafadhali zingatia yafuatayo. Nimeona meseji hii imekuwa shared sehemu nyingi sana, nimeona vingi viko relevant na I think inawezekana tukakumbushana pia. La kwanza kabisa, kama utakuwa unaenda na gari yako, basi hakikisha gari yako iko vizuri, au kama unawapeleka watu kwa maana ni special hire, basi pia gari yako iko vizuri. Kama pia unasafiri kwa maana kwamba na utasafiri na public transport, actually jukumu hili sio la kwako, lakini wale ambao wanabeba abiria basi wanatakiwa hakikishe kwamba magari yao yako vizuri. Ikiwa mtu unasafiri peke yako, ni vizuri kusafiri mchana tu, usije ukasafiri usiku, kwa sababu usiku kuna mengi ambayo huwezi ukayatabiri. Ushauri wa tatu, waza kufika salama na si saa ngapi, kwa maana usiendeshe kwa spidi kubwa sana ukitarajia kwamba utafika mapema. Ni vizuri kuchelewa kufika ukafika salama kuliko kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni hatarishi, unaweza ukapata ajali, ukapata madhara mengi. Epuka pia mafuta ya vichochoroni. Inazungumziwa kwamba kwa sababu tunasafiri kwenda mkoani, inawezekana of course ukahitaji kuongeza mafuta. Sasa kuwa makini usije ukaongeza mafuta kwenye gari yako sehemu yoyote tu. Epuka mafuta ya vichochoroni kwa sababu ni ngumu kuyaamini. Kama unapoenda ni mbali, yani kilomita 700 na zaidi, basi safari yako unaweza kuigawa kwa kilomita mara mbili, yani 350 ukapumzika, kisha ukamalizia kilomita zilizobaki. Kwa maana kama safari ni ndefu, unaweza ukakusudia kwamba nitasafiri kilomita kadhaa, baada hapo nitapumzika, kama utalala hotelini, na siku inayofuata uendelee kusafiri. Ushauri mwingine ni ukiwa na una wasiwasi na uwezo wako wa kuendesha, tafuta dereva akusaidie. Ukifika mpe posho kidogo na nauli arudi. Na hii ni muhimu sana hasa kwa wale ambao mnasafiri safari ndefu, kwamba njia nyepesi zaidi, tafuta dereva ambaye utamwamini, atafocus zaidi yeye kwenye kuendesha salama, mtaenda salama na mtarudi salama. Kinyume chake, iwezekana ukalazimisha mtu ukaenda huku umechoka na ikawa ni sababu ya kutengeneza ajali ambazo sio za lazima. Lakini ushauri mwingine, kuwa makini sana unapoanza safari na unapokaribia kufika, kwa maana kwamba ukianza safari jaribu kuangalia ni vipi ambao unatakiwa uvizingatie, kuwa na checklist, vitu gani uvizingatie kabla ya kuanza safari. Hakikisha kwamba gari iko vizuri, hakikisha kila kitacho kimeandaliwa vizuri. Lakini pia unapokaribia kufika usije ukabweteka ukasema sasa tumefika, basi iwezekana tuka relax. Barabarani kuna mengi na umakini wako utaendelea kuhitajika. Lingine, usipende kusimama porini usipopajua bila sababu au kuchimba dawa. Usichimbe dawa sehemu ambayo haieleweki, ni riski kubwa. Lakini ukipishana na gari usiku, Punguza mwendo huku ukibia kushoto kwako kidogo kuepuka ajali. Ushauri mwingine, epuka kushindana na gari au mtu ambaye hata hujui anatoka au anakwenda wapi, hata kama gari lake ni sawa na la kwako au gari yako ina uwezo zaidi ya gari yake. Muda mwingine unaweza ukaona watu wanaendesha kwa spidi kali kweli kweli, nawe ukasema ushindani nao, hujui hawa wana malengo gani. Kila mmoja ana safari yake na kinachotakiwa ni kila mmoja aende salama arudi salama. Ushauri mwingine ambao wadau wanashare nasi ni ikikupendeza, andaa chakula toka kwako. Anaendesha atumie vyakula vyepesi bites, au kama ni nyama basi iwe ni kavu ya kutafuna. Hii ni muhimu ili kuepusha pia safari nyingi za kuchimba dawa wakati uko safarini. Ushauri mwingine, muda wote wa safari akili yako iwaze umakini barabarani na sio unakokwenda au unakotoka. Yaani hakikisha kwamba your mental health imekaa vizuri ili kuepusha sintofahamu ambazo zinakuwepo mara nyingi huko barabarani. Ushauri mwingine, hakuna umuhimu wa kila mtu ajue unaenda wapi. Watu wachache tu inawezekana wakajua unaenda wapi. Hakuna ulazima kwamba kila mmoja basi ajue kwamba mheshimiwa X anakuja, labda anaenda sehemu kadhaa. Hakikisha umepima upepo wa tairi zako na upo sahihi wakati wote. Nadhani ni ushauri muhimu hasa kwa wale ambao ndo mnaenda na magari yenu. Kuwa makini na mvua, ukiona inazidi, tafuta mahali salama, paki na subiri ipungue, kisha uendelee na safari. Kipindi hiki pia ni kipindi cha mvua hasa huko mikoani, kwa hiyo ushauri huu unatukumbusha kuwa makini tusije tukaathirika na mvua. Ushauri mwingine, hakikisha hakuna gari lolote nyuma linalokufuata kwa muda mrefu bila sababu. Chukua namba kisha lipishe liende. Inawezekana tukaweka hizi nyongeza pia ili kumalizia session yetu. Nasema kwamba hakikisha una emergency toolbox lenye vitu kama vile huispana, spana ndogo ndogo kuanzia namba 8 hadi 17. Hii ni muhimu kweli kwa sababu inawezekana tairi ikabasti, ukapata pancha, ukapata changamoto ya kubadilisha, kwa lazima hizi za msingi. Nyingine tunasema pia kwamba beba maji masafi kwa ajili ya dharura. Hakikisha una spare tairi ya kuaminika. Kama una uwezo wa kifedha, nunua tairi kamili na sio mguu wa jini. Hakikisha vifaa vya dharura vya kuzima moto vinafanya kazi. Dereva, kunywa sana maji ili upate muda mwingi wa kukojoa. Hii itakusaidia kunyosha viungo, kupunguza uchovu na mara kwa mara kulikagua gari lako. Endapo una mashaka na barabara, mathalan kuna sehemu kuna dimbwi au maji yamejaa kiasi kwamba barabara huioni, kamwe usilazimishe kupita, kwani tahadhari hii itakuwezesha kuwa makini na kusimama vizuri kwenye njia ambayo unaelekea nyumbani. Basi niwashukuru kwa kusoma ujumbe huu na kunisikiliza. Kama ndo mara ya kwanza kuwa hapa, usahau kusubscribe na kutakia safari njema. Mungu awatangulie, na kwanza sasa hivi niwatakie heri ya msimu huu wa sikukuu na mwaka mpya unakuja. Asanteni sana na kwaherini.